Simba ukiangalia, niseme yani ni timu ambayo inashinda kwa dua na sala, ila ni ya kawaida sana Simba Sports Club.
Simba.
Simba inashinda kwa dua na sala. Niliwahi kusema katika kitu ambacho Simba msimu amekuwa nacho ni spiriti hii moja kati ya viongozi na wanachama. Viongozi wa Simba wameamua kuwa wazi. Oya, sikilizeni. Hii timu bwana, sisi tumeamua tuijenge upya. Tunaomba tusapotiane kwa hali na mali. Wana Simba wakakubali. Kwa hiyo kinachoendelea ndani ya Simba ni dua na sala. Ndicho kinachoendelea kwa hivi sasa. Yaani Simba inashinda kwa dua na sala. Lakini vinginevyo ni timu ya kawaida sana. Sana, she ni ya kawaida sana. Ndio mimi nakwambia hii Simba. Si ndio? Ipo Confederation, itupie kundi la Yanga Afrika. Maana najaribu kuangalia hii Simba ikienda kwenye kundi la Yanga haishindi game hata moja. Yanga ukichukua ligi ya mabingwa ukipeleka kwenye kundi la Simba inapata sare mbili. Amini ninachokwambia. Kwa ubovu waliokuwa nao Yanga Afrika, kundi la Simba wanapata sare mbili. Tena za nyumbani zote wanafungwa. Ila ligi ya mabingwa Simba kuwapeleka huku hawashindi game hata moja. Unamfunga nani? Yaani Simba inaifunga Mazembe. Hii Simba ifunga Al Hilal, sio kweli. Hii Simba ifunga MC Alger, huo ni uongo. Ni uongo. Ila inashinda kwa dua na sala mechi la ligi kuu na mechi la ligi mabingwa. Na ndio maana game ikisha ligi mabingwa, mimi ni kombe la shirikisho, Simba na kushiriki, watu washikilia moyo, oya game imeisha wanangu. Basi poa, tusonge mbele. Kikubwa ni dua na sala ndio kinachoendelea Simba, kwa sababu wameambiana ukweli. Oya, hii timu yetu sisi ni ya kawaida. Hii timu yetu sisi ya kawaida, bila dua na sala hapa tutoboi. Lakini timu yetu ni ya kawaida. Lakini Yanga Africans amevimba, oh, hivyo unataka kuniambia sijui, labda Mungu amue, lakini sijui. Hii Yanga ndio ikachukua ubingwa Afrika.
Sio rahisi.
Hii Yanga hii ikachukua ubingwa Afrika hii.
Inawezekana
Haiwezekani wewe, haiwezekani. Timu ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndio Yanga ikachukua ubingwa, sio kweli.
atachukua nani?
Wanajulikana timu za kuchukua ubingwa zinajulikana, Ahly, Esperance, Mazembe hao, Mamelodi. Hizo ndio timu ambazo zinapigwa upato za kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans ilikuwa ni siasa. Yaani kitendo cha Yanga kusema msimu huu malengo yao ni kuchukua ubingwa hakina utofauti na wanachama kudanganywa kila mwaka kwamba mwaka huu tunajenga uwanja, mwaka huu tunajenga uwanja. Hakuna utofauti. Naomba unisikize kwa makini sana. Kitendo cha Yanga Afrika kusema kwamba msimu huu wanautaka ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hakina tofauti na kile ambacho viongozi wao kuwadanganya wanachama wao kila siku, tunajenga uwanja, tunajenga uwanja, tunajenga uwanja, tunajenga uwanja. Nani kakwambia Yanga ajenga uwanja? Ni uongo, hakuna mtu akujenga uwanja hapa. Mpaka sisi wewe subutu Yanga ajenge uwanja, labda mimi niondoke duniani.
Hamna. Tajiri wapo pale.
She, sikiliza, Yanga hawana ubavu wa kujenga uwanja. Wajenge hapa, wanijibu kwa vitendo.
Kwa nini
Nilimwambia hawana ubavu kujaza uwanja Benjamin Mkapa, wamejaza.
hawakujaza?
Ukiondoa matamasha yao ya Yanga Day hawajajaza. Ndio nakwambia Young Africans kizazi hiki hawana ubavu kujenga uwanja wa kwao, hawana. Ndio maana nakwambieje, hizi ni siasa tu zinazoendelea. Yaani Yanga ikachukua bingwa Afrika, Yanga Afrika. Nani kakwambia? Nani kakwambia she? Wachezaji wa ligi mabingwa barani Afrika wanaotaka ubingwa unawaona tu. Unaona kabisa hii mali. Hii mali. Katika kitu ambacho kuna kitu ambacho nimekiona wakati msimu unaanza, Simba alikuja na slogan moja tu, ubaya ubwela. Young Africans wamekuja na slogan yao, wewe uogopi. Slogan yao, wewe uogopi. Aliyetunga slogan ya ubaya ubwela, naona kabisa inawaangamiza Young Africans kwa kiwango kikubwa sana. Young Africans imeingia kwenye mfumo wa slogan ya Simba ya ubaya ubwela. Kwa nini nasema hicho kitu? Wametunga slogan yao we auogopi, imefeli.
Ndio.
Yanga hii inafungwaje? Imefungwa ngapi mpaka dakika hii?
Za kutosha.
Imepigwa kweli kweli, Yanga imebondwa haswa, ikafeli. Wamekuja na slogan ya inasema gusa achia twende kwao. Ubaya ubwela iko pale pale. Kwa slogan ya ubaya ubwela imekuja kuteketeza slogan zote hizi za Young Africans, na Yanga imeingia kwenye mfumo. Young Africans wajitafakari. Wajitafakari. Na mpaka dakika hii naomba niwaulize, kwenye mechi inayofuata ya TP Mazembe, je, Hii mechi mchezaji gani apewe siku yake hapa? Maana yake Dube, nisema Dube mechi itampalia hii. Ile Yanga na Al Hilal itampalia.
Sio apewe Baleke.
Na nilisema Yanga atafungwa mbili hii game. Wakatukana, wewe sio mtu wa mpira kimo. Haya, hii game tumpe nani?
Mpe Baleke.
Mechi ya Yanga na Mazembe. Tumpe nani hapa? Mimi naachia maswali wao. Tumpe nani hapa?
Majibu wao wenyewe.
Tumpe nani? Shwaboy au tumpe Dennis Nkane? Au tumpe nani? Watu waseme tumpe nani? Nakwambia kwa sababu Yanga ukiangalia kwa asilimia kubwa anayenusuru kwa kiwango kikubwa sana ni Djigui Diarra. Lakini huko mbele kumefeli sana. Feli. Haya ndio matokeo sasa kumnyanyasa Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest.
Ndio matokeo yake.
Ndio matokeo yake sasa haya ya kumdhulumu haya. Feisal Salum kula ugali na sukari. Haya ndio matokeo yake. Malipo ni duniani.
Kwa ni malipo ya Faisal.
Ukitaka ujue management ya Young Africans ina changamoto, tazama kile ambacho kimetokea. Msimu huu Young Africans kwenye management yao inaongozwa kukutana banning za FIFA. Sawa? Msimu huu Young Africans imeongoza kwa utovu wa nidhamu. Hii sisemi from nowhere, ni kutoka kamati ya uendeshaji ya bodi ya ligi TPLB. Young Africans imeongoza kwa utovu wa nidhamu. Sawa? Hii Yanga hii ili waende sawa, na wakumbusha tena, kitendo cha kutukana uwanja wa Sheikh Bakhresa ni kosa kubwa sana lile. Kosa kubwa sana. Sheikh Bakhresa, uwekezaji ambao ameufanya ule, leo hii afisa habari na management inaruhusu kwenda kuzungumza mambo ambayo sio ya kiofisi, kwamba Dube kwa sababu afungi Chamanzi kule alikuwa anazimiwa taa kweli, na wanachama wanachekelea tu. Hakuna mwanachama yoyote hata kukataza haya mambo ya hovyo. Mwanachama yoyote jamani, tunakoelekea huku siko sawa. Lazima tuheshimu uwekezaji wa wenzetu. Hii timu ina miaka zaidi ya 80 na kitu, haina hata uwanja, ni mbaya sana kukashifu. Lazima waombe radhi Azam FC. Lazima. Hii itawatafuna Young Africans. Ya kwanza Feitoto, ya pili Azam FC. Wawaombe radhi katika kile ambacho amekifanya. Wawaombe radhi. Vinginevyo hii timu itateseka sana. Yanga ni timu ambayo inahitaji kupata damu mpya nyingine kwenye kikosi chao ili kiwe bora zaidi. Nategemea kuona dirisha dogo waingie sokoni kuja kuleta nguvu ya maana. Nilishawahi kusema kuna usajili ambao umefanyika ndani ya Young Africans ni wa hovyo kupita maelezo.
Usajili upi huu?
Ukitaka ujue, nishalisema sana baadhi ya wachezaji wengine kama nawafuatilia sana. Nishawahi kusema ukitaka ujue umaridadi wa viongozi wa Simba, Simba dirisha kubwa imeachana na wachezaji wengi sana. Umesikia kuna mchezaji ambaye anadai kesi imeenda FIFA, Simba imefungiwa. Manake Sheikh Murtaza Mangungu na wenzake kina Try Again na kina Magoli wamenyooka kutoa haki sahihi kwa wachezaji ambao wanakwenda kuachana nao. Angalia Young Africans, Doumbia, si ndio? Na wengine kibao. Augustine Okrah wamepigwa pini safari hii tena, hawajalipa zile siku 45. Maana yake nini? Management ina shida. Sasa Engineer Hersi Said, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ajitathimini anavyoiendesha Yanga, anaendana na kiti cha wenyekiti barani Afrika wa vilabu. Hapa ni muda wa kujitathmini yeye sasa, anaendana na sifa hizo? Kwa sababu haiwezekani ukawa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, timu yako inaongoza kwa utovu wa nidhamu, timu yako inaongoza kila siku kupigwa tozo, sawa, yani kupigwa faini, timu yako inaongozwa kila siku kusimamishwa masuala mazima ya usajili. Hudeserve kuwa mwenyekiti. Maanake mwenyekiti unatakiwa uwe mfano wa kuigwa kwamba klabu yako iko proper. Sasa kwa hiki ninachokiona, hili ni anguko ndani ya Young Africans. Hili ni anguko ndani ya kikosi cha Young Africans. Kocha Ramovic, kiukweli mimi ninaamini kama kocha Miguel Gamondi angekuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans, na waambie ni kweli, asingefungwa hizi mechi.
Hizi mechi mbili asingefungwa.
Kimataifa.
Ninakwambia asingefungwa hizi mechi. Yaani afungwe nyumbani na away, asingefungwa.
Nini sasa?
Asingefungwa. Yule alikuwa ni Master Gamondi. Kocha ndio nikasema kipindi ambacho Young Africans inapoanza kudemadema, nikasema Gamondi Yanga inampalia. Kumpalia kwake haikumaanisha kwamba ye uwezo umeisha. Wachezaji hawana ile form sawa ya kuifanya Young Africans iende kucompete. Lakini ukiangalia kwa hivi sasa huyu kocha ambaye amekuja, kocha Saidi Ramovic, hana utofauti na mwanafunzi wa form 1 ambaye hajui Messi ni wapi. Sawa? Hajui nini cha kufanya. Yaani ndio njuka, yani ni njuka. Kocha Ramovic hana tofauti na mwanafunzi ambaye ni njuka pre form 1 au form 1. Hana utofauti huo. Ni